Maambukizi milioni 6 mapya ya virusi vya HIV na vifo zaidi ya milioni 4 kutokana na ugonjwa wa ukimwi ifikapo mwaka wa 2029. Hii ni kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa ambao umetoa ripoti yake ya kwanza kuhusu maambukizi hayo duniani hii leo tangu kukatizwa kwa ufadhili kutoka Marekani. Tangazo hilo limezinduliwa nchini Afrika Kusini ambako kuna idadi kubwa zaidi ya watu wanaoishi na virusi kuliko popote duniani na ni nyumbani kwa watafiti wakuu wa virusi vya ukimwi duniani. Taarifa ya Mayeni Jones inawasilishwa na Martha Saranga.
Muhimili wa maisha ya maelfu ya watu, kliniki hii ya kibinafsi kaskazini mwa Johannesburg ilikuwa ikipokea ufadhili wa Marekani. Tulitembelea wakati punguzo lilipotangazwa kwa mara ya kwanza, na baadhi ya wagonjwa wake walikuwa na wasiwasi kuhusu hatima zao.
Kwanza nilipokuwa mgonjwa bila kuhudhuria kliniki, maisha yangu yalikuwa mabaya sana. Tangu nipate matibabu kutoka kliniki hiyo ya wazi, si jambo, hakuna tatizo lolote kwangu.
Unaweza kuambia nini Wamarekani wanaosema kwamba walipa kodi wa Marekani hawapaswi kulipia huduma za afya nchini Afrika Kusini?
No, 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 no.
Hapana, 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 sio wazo zuri. Sisi sote ni wanadamu, haipaswi kutengana kwamba hii ni Afrika na hii ni Marekani. Tafadhali.
Ingawa kliniki hii bado iko wazi, nyingine kadhaa zimefungwa. Wanasayansi hapa wanaonya kuwa hii inaweza kusababisha ongezeko la maambukizi. Mfumo wa afya ya umma umeongezwa na hauwezi kumudu wagonjwa wote ambao walikuwa wakipata huduma kutoka kwenye mpango unaofadhiliwa na Marekani. Na huduma zilizo katika mstari wa mbele sizo zilizoathirika peke yake. Wanasayansi hawa wanafanyia kazi chanjo ya virusi vya ukimwi, lakini ufadhili wao mwingi ulitoka Marekani. Wakati Rais Trump alipokatiza misaada, walifanikiwa kupata pesa za dharura, lakini hazitatosha.
When the stop order came,
Wakati agizo la kusitisha lilipotangazwa, hiyo ilimaanisha kusimamisha kila kitu, na ni baadhi yetu ambao wameweza kupata ufadhili wa ziada ambao ulituwezesha kuendelea.
Hii imetatiza kiasi gani?
Imetutatiza sana kwa hali ya juu. Iliturudisha nyuma kwa miezi kadhaa, huenda kwa miaka au hata zaidi.
Faida ya kutengeneza na kupima chanjo barani ni kwamba inazifanya kuwa za bei nafuu. Kufuatia kupunguzwa kwa ufadhili wa Marekani, baadhi ya kazi hii sasa inaweza kukamilika Marekani au Ulaya, ambako majaribio ya chanjo ni ghali zaidi. Hii inaweza kumaanisha kuwa chanjo yoyote ambayo imetengenezwa ingeweza kuwa ya bei nafuu. Hatua kubwa katika kuzuia virusi vya ukimwi ambayo imewanufaisha wagonjwa duniani kote ilifanyiwa majaribio hapa Afrika Kusini.
Watafiti wa Afrika Kusini ndio ambao walifanya majaribio muhimu juu ya matibabu, zana za kuzuia VVU na dawa, lakini bado hatujadhibiti VVU. Kwa hivyo bado viko, bado tunahitaji chanjo dhidi ya VVU, na hapo ndipo tunahitaji kuendelea kufanya utafiti.
Serikali ya Afrika Kusini na wafadhili wa kimataifa wameahidi takriban dola milioni 54 kuziba pengo linaloshuhudiwa baada ya ufadhili wa Marekani kupunguzwa. Lakini kutokana na kwamba mwaka jana Wamarekani walitumia dola milioni 450 kwa ufadhili wa virusi vya ukimwi nchini Afrika Kusini, kiasi hiki hakitatosha kufidia hitaji hilo. Hii inaweza kuwa na matokeo mabaya kwa afya ya kimataifa.